Mwezi wa 9, si ndio? Sasa hiyo tarehe iwe tarehe ya mwisho, sawa? Yaani hiyo tarehe sasa iwe tarehe ya mwisho. Sasa hivi hatuna changamoto mkandarasi, si ndio? Mlikuwa na changamoto za kupata exemption ya material ya ujenzi, ndio? Mwanzo mlikuwa fedha bado hazijapatikana, lakini rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan fedha zote amefanya nini? Amezitoa. Nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi akaniambia bwana, fedha zote alisema hizo fedha za ujenzi wa ile barabara zitolewe, na zimetolewa. Wizara ya Fedha wametoa fedha zote bilioni ngapi? Bilioni 6.88, bilioni 6.88. Dr. Samia Suluhu Hassan tayari ameshazitoa hizo fedha na manake ziko kwa meneja hapo. Yaani hizo fedha sio kwamba ziko wizarani, ziko kwa meneja. Wewe ukishamaliza hatua fulani, ukiraise certificate, fedha zako unafanya nini? Unalipwa, kwa sababu tunataka hiki kipande cha barabara kikamilike haraka sana. We ndugu yangu, ongeza spidi, ongeza spidi. Kama wafanyakazi ni wachache waongeze, kama mitambo yako kuna mingine iko sehemu fulani, ilete hapa iongezeke, ili kipande cha barabara tunataka kiwe kimekamilika kwa haraka, ili tuweze kupunguza changamoto zilizopo. So miongoni mwa miradi ambayo tuna uhakika nayo kuna mradi huu, lakini na ule mradi wa bandari kavu. Ule tuna uhakika nayo kwa sababu mwekezaji fedha anazo tayari, sio kwamba kuna changamoto ya fedha. Mwekezaji fedha anazo, na sio tu tunataka kujenga bandari kavu pale peke yake, tunataka kujenga kituo cha kibiashara cha kimataifa ambacho parking pale, utakuwa na barabara nne ambazo malori sasa anaingilia moja kwa moja kule kule, akifika tu mwanzoni kabisa mwa Tunduma yanapita kule, yanakuja kutokea. Kwa hii barabara hapa tunawaachia wananchi waitumie, lakini pia na magari mengine kwenda Mpanda, kwenda Sumbawanga. Lakini pale tumesema kutakuwa na viwanda pale, kutakuwa na apartment pale, kutakuwa na mahoteli, kutakuwa na kumbi pale za mikutano. Lakini kama tulivyosema kwamba tumezungumza nao watujengee na uwanja wa mpira pale, tutafanya. Kwa hiyo ni mradi ambao ni mkubwa na mwekezaji yuko tayari. Kwa hiyo miradi hii miwili inatupatia matumaini makubwa kwamba changamoto hii tunaweza tukaitatua katika kipindi cha muda mfupi. Ule mradi mkubwa wa upanuzi wa barabara ndio ule mkandarasi mwingine anaendelea kufanya usanifu wake. Akimaliza bila shaka atakaa na nyinyi na TANROADS atatuambia lini anaanza. Kwa hiyo mimi niwashukuru, lakini tuongeze spidi ya ujenzi. Mkandarasi yuko hapa na msimamizi wetu, kuongezeni spidi ili kipande hiki tuweze kukimaliza. Hawa wananchi wanataka waone matunda, hususan madereva wetu ambao wamekuwa wakitumia. Basi mimi niwashukuru, ngoja turudi pale tuwasalimie wananchi, tuendelee na ziara yetu hii. Haya.